Yaani kuna hasara kubwa sana katika mtaa wetu kwa sababu changamoto ndio kama hivyo, unaona maji yamejaa, watu wanazuia milango ile njia asili za maji. Kwa hiyo ndio leta changamoto mpaka sasa hizi nadhani watu yani mpaka sasa watu halali kwa ajili ya changamoto tunazo ndani ya mtaa leo.
Unadhani shida ni nini hasa mpaka watu wanakaidi?
Yaani shida ni kwamba unajua kila mtu anasema unajua haya majengo watu walijenga, yani maji alikuta maji yanapita muda, yani miaka yote maji yanapita pale, lakini mtu mmoja ameamua kuzuia sehemu ambapo maji yanapita. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inatokea mpaka sasa tunapata matatizo makubwa. Lakini kabla miaka ya nyuma maji yalikuwa yatokei, lakini toka mpaka sasa wameruhusu kuja zile kuta zao zile, wamezuia zile tuseme zile njia za maji ndio zimezuia kupitia hilo.
Ah, sawa.
Sawa.
Lakini nishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini nishukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na leo hapa napozungumza amekuja Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya Dr. Chuachua amekuja kuona hii hali halisi na akaielekeza halmashauri kuchukua hatua za muda mfupi kwa maana ya kuleta hapa mtambo kuchimba ili eneo, kurudisha mtaro wa maji kwenye mkondo wake. Lakini pili, kuna maeneo ya Mangaveta na kwenyewe maji yameleta athari kubwa sana. Katoa maelekezo halmashauri ya jiji kuleta vifaa kuanzia kesho na hatua kuchukuliwa kwa maana ya kuwanusuru wananchi wenye matatizo makubwa sana. Hili tukio la namna hii ni la kwanza kwa sababu mvua za juzi zimekuja nyingi ambazo zimeziba mkondo kabisa wa maji na kusababisha kwamba maji yatawanyike kwenye makazi ya watu. Lakini kwa sababu ni matukio ya mvua yanatokea, kiukweli ni bahati mbaya. Ila tu niseme mimi nishukuru serikali kwa maana ya hatua hizi ambazo zinachukuliwa kuwaokoa wananchi kwa hali iliyokuwepo kwa sasa.
Mpaka sasa kwanza tunashukuru Mungu hakuna maisha ya mtu yoyote yaliyopata madhara. Haya maji kwa kiwango kikubwa yamefika kwenye nyumba za watu, lakini hayakusababisha madhara ya maisha ya watu. Lakini wapo wananchi ambao wameharibikiwa vitu vyao kwa sababu maji yanapoingia kwenye nyumba kama unavyoona, ni vigumu kutaja idadi ya kaya kwa haraka kwa sababu ni tukio ambalo limetokea jana, lakini sisi kama kamati ya usalama tunaendelea kufanya tathmini ya kuona kama kuna hasara yoyote kubwa iliyosababishwa, lakini kwa jumla nyumba zote ziko salama, hakuna nyumba ambayo imeanguka kutokana na hali hii. Na tunachokifanya sasa, tunawahi kabla mvua hazijakuwa kubwa, ili kuhakikisha kwamba sasa mvua zinavyoendelea kunyesha haitaendelea kusababisha aina yote ya maafa katika maeneo ya watu.
Ukiangalia kwa eneo ambalo tulilopo hili, kilichotokea ni kwamba maji, mvua iliyonyesha juzi ilikuja na mawe na udongo na takataka mbalimbali ambazo zimekwenda kublock natural channel ya maji ambayo ilikuwa inatumika miaka yote. Kwa hiyo baada ya kublock, maji yametoka kwenye eneo lake yamekwenda kwenye eneo ambalo si sahihi kama mnavyoona kwenye barabara huko. Lakini sasa solution ya hapa ni kwamba tutaleta mtambo, tutaleta excavator ya chini ambayo itakuja sasa kufungua ile eneo lote na kuyafanya maji yapite kwenye channel yake ya kawaida.